Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Asante. Majina yangu ninaitwa Thomas Andrew Kopwe, ni mtaalamu wa tiba kwa vitendo ama utengamao. Wengine wanasema tiba kazi. Na kwa nini wanaita tiba kazi? Matibabu yetu mwisho wa siku tunataka au tunatamani mtu ambaye amepata changamoto za mbalimbali za kiulemavu aweze kurudi kwenye kazi na shughuli zake za kila siku alizokuwa akizifanya. Kwa hiyo watu wengine wanaita tiba kazi kwa sababu tunamrudisha mtu kwenye kazi ambayo kutokana na shida aliyoipata ameshindwa kuifanya, sisi tunamsaidia aweze kurudi na kujikimu na maisha yake ya kila siku. Kwenye kitengo chetu hapa General Hospital tunapata wagonjwa wa aina nyingi, watu wenye shida za aina nyingi. Tuna watoto wanaokuja na matatizo mbalimbali, tuna watu wazima wanaokuja na shida mbalimbali. Siku hizi tuna watu wengi wa migongo wanaokuja na shida za migongo, watu wengi wanaokuja na shida za stroke, wanapata stroke. Na siku hizi kesi za stroke zimeongezeka kidogo. Hatuna takwimu sahihi ambazo zimefanyiwa research ambayo unaweza ukasema hii wameongezeka kwa kiwango hiki, lakini kwa namna tunatoa huduma unagundua kwamba hii kiwango cha ama idadi ya watu wanaokuja siku hizi imekuwa kubwa. Zamani watu walikuwa wanafikiri wanaopata stroke ni watu wanene sana, lakini siku hizi hata watoto wapo ambao wanakuja wamepata hizo changamoto na vijana ambao hata sio watu wazima sana. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kwa sehemu fulani imekuwa ikienda ikiongezeka. Nafikiri itabidi tujipange tufanye research ili tuone ili tatizo limeongezeka kwa ukubwa gani. Sasa stroke kama stroke ni ulemavu ambao mtu anaopata kutokana na changamoto nyingi, lakini moja ya sababu kubwa ambazo watu zinasababisha watu wapate stroke kwa siku hizi na siku za nyuma ni pressure. Unaweza ukakuta mtu kwa sababu ya kutokuwa na ile tendency ya Waafrika kupima kila wakati, kumbe ana matatizo, ana shida ya pressure imekuwa ikimsumbua kila wakati. Siku ghafla pressure inapanda kwa ghafla inampiga stroke, anaanguka, anakuwa na ulemavu. Sasa anapopata inawezekana wengine wanapata upande mmoja, wengine wanaweza wakapata labda mguu, wengine wanaweza wakapata labda mkono, wengine wanapata wanaishiwa nguvu kabisa, mwili unakuwa umeishiwa nguvu. Na hao wote wanatujia. Wanapokuja tunawasaidia kuwahudumia na kuona namna gani huyu mtu labda alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mwalimu, sasa amepata stroke, familia inamtegemea, umemsaidia sawa, ameweza labda kusimama tena akaanza kutembea, lakini je, uwezo wake wa kurudi kazini upo? Kama uwezo ni mdogo, tunachokifanya tunamtrain kuweza kurudi kwenye kazi yake, lakini ikishindikana kulingana na level ya stroke aliyoipata, kama ni kubwa, ameshindwa kurudi kusimama na kufundisha, tutamfundisha kutumia na kufanya na kutumia njia nyingine ya uzalishaji. Kama alikuwa ni mwalimu sasa hawezi kusimama na kufundisha, basi anaweza arudi afanye hata biashara kulingana na uwezo na uzoefu wake. Lakini kama ni mtu ambaye ni mwalimu alikuwa anaweza kusimama anafundisha, lakini sasa kusimama hawezi, lakini kufundisha anaweza, tutamtrain kutumia nyenzo zilizopo ili aweze kuendelea na kazi yake ya kufundisha, sababu siku hizi sio lazima usimame ufundishe, unaweza kukaa kwenye wheelchair na ukafundisha. Sasa zote hizo tunamuassess mgonjwa, tunamfanyia uchunguzi mgonjwa kuona uwezo wake ni nini, tumsaidie kwenye nini ili aweze kuendelea na maisha yake ya kila siku. Na hayo maisha ya kila siku sio tu kurudi kufanya kazi, lakini kuna vitu watu ambavyo wakati mwingine wanavichukulia vya kawaida, ila ukipata shida unaweza usifanye. Hata kuvaa, self care. Ukipata stroke, ukapata shida, umepooza upande mmoja, kuvaa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tutakufundisha hata namna ya kuweza kuvaa, tutakufundisha hata kuoga, tutakufundisha kuchana. Kama huwezi kula, tutakufundisha hata kula.
ili uweze kumudu maisha ya kila siku. Kwa sababu wengi wanapopata stroke wanakuwa kama hajahudumiwa anakuwa dependent, tegemezi. Sasa hiyo hali ya utegemezi, unajua huwezi kuwa tegemezi kwa miaka yote, watakuchoka na inaweza kukusababishia hata wewe mwenyewe kujikataa, kujikinai, ukafa mapema. Kumbe ukihudumiwa ukaondoka kwenye kumtegemea mtu kukuvalisha, kukuogesha, kukufulia, ukaanza kufanya vitu vyako mwenyewe, unaweza kuendelea na maisha yako na ukafanya kazi na ukaendelea kutunza familia yako kama zamani. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kumrudisha mtu ambaye amepoteza uwezo wake akafanye kazi ambazo sasa hawezi kwa sababu ya shida aliyoipata. Siku hizi tunawapata yes vijana na watoto. Changamoto bado kwa vijana ambao angalau wamekuwa bado ni hizo, unaweza kukuta ni pressure na maisha ya siku hizi, magonjwa ni mengi. Magonjwa ni mengi yanaweza kumsababisha kijana akapata stroke. Lakini kwa vijana ama watoto wanaokua, kuna moja ya siku hizi imekuwa changamoto sana, wanapata watoto wengi wanaopata hiyo shida, wanaishia wengine kupata stroke, hasa ni sickle cell, selimundu. Wapo watoto wengi tumewapata, sio chini ya 4 5, nao wakumbuka kwa haraka, wamekuja wamepata stroke hizo kwa sababu ya sickle cell. Wengine wako sekondari, wengine wako shule ya msingi, na tunawasaidia hao na kuwarudisha mashuleni. Kwa sababu bahati mbaya akipata hiyo shida, wakati mwingine viungo unakuta vinaishiwa nguvu. Walimu unapowapeleka shule watoto kama hao, wasipoelimishwa wanawakataa. Na kuna watoto wengine wanazaliwa na wanapata hizo tangu wakiwa wadogo, mtindio wa ubongo ambao sio lugha nzuri sana watu wakiisikia. Ukimwambia mtu mtindio wa ubongo anawaza kitu kikubwa sana kichwani. Yes, inawezekana ikawa tatizo kubwa, lakini tunawasaidia watoto ambao wana shida hizo kuweza kwenda na ukuaji wao wakae vizuri, na wengine tunawarudisha shule. Tunao watoto kadhaa ambao wamezaliwa na hizo shida, tumewasaidia, wameenda shule, wamefaulu shule za msingi, na sasa wako sekondari, wanaenda sekondari. Na wengi wakimuona mtoto mwenye ulemavu aliyezaliwa na ukuaji wake ukapata shida, wengine wanafikiri mpaka akili yake imepata shida. Sio kweli. Kinachopata shida ni misuli, ukuaji, lakini upstairs wako vizuri mno, na akiweza kuandika vizuri, ukamfundisha akaweza kuandika, hata huyu mtoto ambaye hana shida anaweza akapigwa vizuri tu darasani. Kwa hiyo tunao ambao tumewapeleka shule, wamemaliza, wengine wako sekondari, wengine wako vyuo, lakini wengine ni mafundi. Hapa Dodoma tuna fundi mmoja mzuri tu wa magari. Alizaliwa na ulemavu, tumemsaidia, ameenda shule, amekuwa sasa hivi ni fundi. Na unampelekea gari lako, una uhakika anatengenezewa na fundi. Kwa hiyo ni namna tu tuna jamii inawachukuliaje watu waliopata hizi shida za ulemavu. Lakini tunaweza kuwasaidia na wakakaa vizuri, hata kama sio kwa 100%, lakini wakaweza kumudu maisha yao ya kila siku.
Na hizi umesema changamoto zinawakumba watoto, ni watoto wa umri gani labda mmeanza kuwaona kwenye hii shida ya stroke?
Aha, specific kwenye stroke, tunaitemu stroke mtoto anapozidi miaka 5 kwenda mbele. Sasa tukishuka chini hapo tunakuja na tunaita tunapata cerebral palsy ambazo pia ina changamoto, ina sababu zake nyingi sana. Cerebral palsy ambayo wengine wanaipata wakiwa wameshazaliwa, wengine wanaipata kabla ya kuzaliwa, wengine sasa sababu ziko tofauti tofauti ambazo zimegawanyika kwenye makundi matatu: kabla na baada ya mama kupata ujauzito, kipindi cha kujifungua na kwenye ukuaji. Mtoto anaweza akapata huo ulemavu akakuwa nao. Lakini kwenye watoto hawa ambao wanapata stroke, mara nyingi watoto tuliowapata sisi walio kwenye umri wa shule. Walio kwenye umri wa shule tumewapata kadhaa ambao tumewasaidia, wengine tunaendelea nao mpaka sasa kuwasaidia. Na sasa shida nyingine ambayo tunaiona inaanza kuwa kubwa pia, watoto hawa wanapopata changamoto hizi katika umri walionao, wazazi wengi wanafikiri mtoto amerogwa. Kwa hiyo wanahangaika kwenda kwenye waganga wa kienyeji zaidi Kuliko kumleta hospitali. Mpaka ule muda ambao mtoto angepata huduma kwa haraka akasaidika, unapita, unakuta mpaka misuli inaanza kukakamaa, kukaza, kumrudisha inakuwa changamoto. Lakini akipata shida kwa pale pale akaletwa tukaanza naye kipindi hicho, anapata maendeleo kwa haraka zaidi kuliko wakizunguka, wakiona wameshindwa sasa ndo wanakuja hospitali. Hiyo ni shida. Na wa namna hiyo mara nyingi hata kurudi shuleni inaweza ikawa shida, kwa sababu unakuta misuli imeshakaza, kuanza kutembea na kumsaidia hivi inakuwa ngumu. Kwa hiyo ndio shida kubwa ambayo kwa watoto wanapopata hizi shida, wazazi wengi wengine wanawafungia ndani, wengine wanahisi wamerogwa, wanakwenda kwa waganga, mtoto anapoteza ile hali ya kupata matibabu kwa haraka.
Na kwa wiki ama kwa mwezi mnaweza mkapata wagonjwa wangapi ambao wanahitaji msaada kutokana na stroke?
Sasa wagonjwa wanaohitaji msaada kwa eneo la stroke ni wengi. Kwa sababu kwa mfano sisi kwenye kitengo chetu hapa Jumanne, Jumatano, Alhamisi na wachache Jumatatu na Ijumaa huwa wanakuja. Hizo ni siku za kuona watu wazima. Na majority ya wagonjwa tunaowaona wanaokuja kwenye eneo letu ni wa maumivu ya migongo na stroke. Hao ni wengi. Sina takwimu sana, sija nani, lakini tukiingia kwenye kumbukumbu zetu na vitabu vyetu tunaweza tukapata takwimu angalau ya mwezi tumeona wagonjwa wangapi wenye stroke, lakini kiujumla ni wengi. Kwanza kwenye dalili kubwa nyepesi sana ya kugundua ni kupooza, unaishiwa nguvu. Kwa mfano umelala asubuhi, umeamka hata kunyanyuka unashindwa. Unajigundua mkono mmoja una nguvu, mkono mwingine hauna nguvu na mguu. Unajua hapa nimepata hii shida, nimepooza sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana. Japo kuna ambao wanapata facial paralysis. Yaani ile sio complete. Anaweza akaamka akajishangaa, mbona utembeaji wangu umebadilika? Mguu mbona naburuza mguu si haunyanyuki? Hiyo ni dalili kwamba tayari kuna kitu kinataka kukutokea ama kimekupata kwa udogo. Sasa inapokutokea hivyo, mwingine mkono anajikuta mkono mbona leo hauna nguvu, umeishiwa nguvu. Baada ya muda anaenda, anaona kama anaanza kurecover, anasema umerudi wenyewe. Ni dalili sio nzuri, ni vizuri ukimbie hospitali. Inawezekana unataka kupata stroke kubwa ikakuangusha. Mwingine anaamka anaona mdomo umeenda upande. Mdomo umeenda upande, mate yanatoka. Anasema leo imekuwaje? Baada ya muda anaweza kuona kama inarudi na wengine hairudi. Lakini wanaishia huko. Ukishapata, ukiona hizo hali, kimbia hospitali kwa sababu hiyo ni dalili ya kutuambia kuna shida sehemu, tatizo linaweza likaja kubwa. Na ukiipata hiyo tunaita facial, ukawa hujaihudumia na hujapata maelekezo namna gani ufanye, inaweza ikakupiga ambayo ni mbaya, ikakulaza, ikakuangusha, ukashindwa kunyanyuka. Kwa hiyo moja ya dalili ni hizo za kuishiwa nguvu, umeanguka, umelala, umeamka. Wengine wanasema nimeenda chooni bwana nikajikuta ghafla nimeanguka, nimeishiwa nguvu, sijui nimerogwa. Kumbe pressure. Unajua wa Afrika hatuna tabia ya kupima. Sasa pressure inapopanda inaweza ikachana blood vessel. Ikichana mshipa wa damu inakuangusha, ni stroke tayari. Umepata hiyo shida. Sasa hizo zote ni dalili za mtu mwenye shida ya kupata stroke. Kwenye huduma mara nyingi tunawaambia watu, mtu akipata stroke kuanzia ile siku ya kwanza mpaka miezi 6, ndani ya hicho kipindi hicho akiwahiwa kufanyiwa matibabu, improvement yake inaweza ikawa kubwa na kwa haraka kuliko akakaa miezi 6 imepita, unaenda mwaka ndio anaanza kuja hospitali. Outcome yake inaweza isiwe nzuri sana kama ambavyo wangewahi. Kumsaidia mtu ndani ya miezi 6 ya kwanza kurudi kazini ama kumpa maendeleo ni nyepesi sana kuliko mtu aliyewekwa ndani mpaka mwaka akaja, hata misuli imekaza. Ukianza kumfanyia stretching, hata wewe unagundua kwamba mkono hauendi, mguu hauendi, kurudisha sio kazi nyepesi. Sio kazi nyepesi. Kwa hiyo changamoto ni hizo zinazojitokeza.
Kupata stroke.
Asante. Ni swali zuri. Nini mtu afanye kwenye maisha ya kila siku kujiondoa na hatari ya kupata stroke?
Vipo vitu vingi, lakini vichache labda niseme. Cha kwanza, unajua maisha yetu siku hizi yamekuwa delicate sana. Tunakula mavyakula wakati mwingine artificial sana kuliko vyakula tulivyozoea vya Kiafrika. Sasa aina ya milo yetu tuiangalie. Tusipende sana machips na mayai, machips mayai na nini, kwa sababu hayo ni vyanzo vikubwa vya watu kupata maobesity, unene uliopitiliza ambao wakati mwingine moja ya sababu ya kupata inayosababisha stroke wakati nimesema pressure, lakini kuna vitu vinaitwa fat na embolism. Kuna kapande kidogo kama mafuta kameingia kwenye damu, kanatembea na damu hiyo, mshipa mipana inapofika kwenye brain, mishipa ya kwenye kichwa ya brain ni membamba. Kile kifati kipande cha mafuta kina block. Hilo eneo halipati mafuta, halipati oxygen na damu. Inakupiga stroke. Sasa tunapata wapi hayo maobesity na vyakula na maunene yasiyo na sababu kwenye aina ya vyakula wakati mwingine. Lakini kikubwa sana cha kukiangalia mazoezi. Watu wengi siku hizi hatupendi mazoezi. Tunapenda ulale uamke, kama una gari yako unaingia kwenye AC yako kwenye gari, unaondoka unafika kazini, kazini AC, kwenye gari AC, nyumbani feni. Hata mazoezi hutaki, lakini mazoezi hufanyi na mavyakula unayokula ni yale yenye mafuta mengi na chumvi nyingi, unasema maisha mazuri. Sio mazuri. Tufanye mazoezi. Tukifanya mazoezi tunajiondoa kwenye riski kubwa ya magonjwa yasiyoambukiza. Na magonjwa yasiyoambukiza ni hayo mapresha, masukari ambayo yote yanaweza kukusababisha ukaenda kwenye tatizo la stroke. Kwa hiyo maisha ya kila siku mzee ni mazoezi. Tufanye mazoezi. Tupunguze hizi starehe za kutembea na magari wa kila wakati. Hata kama tunatumia magari, pata muda angalau nusu saa kwa siku kutoa jasho mwili ili tukae vizuri. Lakini pia tuwe na tendency na tabia ya kupima afya zetu, hasa mapresha haya ni vizuri kuwa tunapima, kwa sababu wakati mwingi watu wengi tunatembea na magonjwa ya pressure, magonjwa yasiyoambukiza pasipo kujua, kwa sababu tu hatujapima, na kumbe vipimo vyake ni vyepesi sana. Ukienda hospitali kupima pressure ni jambo jepesi sana, kupima sukari ni jambo jepesi sana. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kupima. Haya tukiyafanya yanaweza yakatusaidia kupunguza hatari ya mtu binafsi kuingia kwenye shida ya kupata stroke ama kiharusi.
Baada ya kupata kiharusi?
Jambo la kwanza, aende hospitali, aje hospitali, kwa maana maphysician watamuona. Maphysician watamuona na pia atafanya vipimo mbalimbali kuona hii chanzo cha stroke yake ama kiharusi hiki ni nini. Baada ya hapo, kwa sababu tayari amepata hiyo, ataendelea na matibabu kabisa ya dawa ya kuisababisha hiyo hali isirudie na kumrudisha katika hali ya kawaida ya mwili wake kwa maana ya matibabu. Lakini ataanza tiba mazoezi, tiba kwa vitendo ili kuondoa athari aliyoipata kutokana na stroke hiyo iliyotokea. Athari mojawapo ni hiyo tuliyosema ya kupooza. Atafanyiwa matibabu kwa maana kwa njia ya vitendo ili kama hiyo stroke imemsababisha asiweze kukaa, akae, atembee, anyanyuke, atembee, arudi akafanye kazi zake. Na tunao watu wengi wengi tuliowasaidia wamepata stroke, wengine wamerudi makazini. Na wengine hata wengine tulikuwa nao sasa hivi wamestaafu, wafanyakazi wenzetu. Bahati mbaya alipata stroke, tumemhudumia, amerudi, ameendelea na kazi. Wengine wamestaafu, wengine wapo kazini. Wanakuja wanafanya matibabu huku wanao wanakwenda kutibia baada ya wao kuhudumiwa. Asante. Ni ngumu kusema moja kwa moja kwamba mtu akipata stroke anapona kwa muda gani, lakini tunashauri ukipata stroke ndani ya muda wa miezi 6 ukiwahi, na inategemea pia severity ya stroke hiyo imetokea kwa ukubwa gani. Ukubwa unatofautiana kati ya mtu na mtu. Na hii ni pia stroke inaweza ikajirudia. Ukapata leo stroke, na ndio maana tunasema ukipata kimbia hospitali ukasaidike ili isijirudie. Utapewa dawa, utaendelea kutumia ili isirudie. Ikirudia inakuwa mbaya zaidi. Yaani ukipata stroke leo ndogo, kesho ikakurudia ikakupiga tena itakuwa kubwa. Kesho kutwa ikikupiga nyingine itakuwa kubwa zaidi. Yaani kadri inavyokwenda ni kama mto wa maji, umeanza kidogo lakini kadri unavyopanuliwa unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa hivyo hivyo. Na ndivyo stroke ilivyo. Lakini kuna watu ambao ndani ya miezi 6 unawasaidia wanarudi.
Kuna watu ambao severity ni kubwa, wanaweza wasirudi na wengine wasirudi kabisa. Yaani mkamsaidia yes akapata improvement lakini asirudi kama awali.
Kwa hiyo unasema inategemeana na kiasi ambacho
Huyu mtu kimempata. Huyu mtu kimempata. Kiasi kilichompata na kuwahi.
Na kuwahi. Vitu vyote viwili.
Lakini hicho kiasi pia tunawashauri sana watu hawa wapate matibabu ili kuzuia wasipate stroke nyingine. Anaweza akapata stroke ya pili wakati ya kwanza haijapona. Akipata ya pili wakati ya kwanza haijapona, shida yake inakuwa mbaya zaidi kuliko ya kwanza. Wito wangu kwa ambao wameshapata stroke, wawahi hospitali.
Hospitali.
Kwa ambao hatujapata, kwa sababu huwezi kusema hii ni tatizo la mtu fulani. Hata mimi, nani ajuae kesho asubuhi nikaamka nimepata shida hiyo. Lakini kabla sijapata, hata kwa sisi ambao hatujapata, tuzingatie maisha yetu ya kila siku, vyakula, mazoezi, tuvizingatie. Tuzingatie na vipimo. Tupunguze hizi starehe ambazo tunafikiria kwamba ndio kufanikiwa. Wengine sio kufanikiwa, ila tunajiingiza kwenye shida wenyewe taratibu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.